Huyo binti anaitwa Michelle na hapa anaonekana yupo barabarani, kuna sehemu ambayo anaelekea, na hapa bidada anazungumza na mchumba wake ambaye anaitwa Roy, na Roy anamwambia Michelle kuanzia sasa waachane na asirudie tena kumpigia simu. Michelle baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa sana, kisha akasimamisha gari, alafu akamuuliza Roy kama yupo serious au anamtania. Roy yeye hakujibu kitu chochote, mwamba akakata simu. Michelle akaanza kulia, kisha bidada akashuka kwenye gari yake. Hapo anaonekana ni kama amechanganyikiwa na hata anatamani gari mgonge ili tu akate moto, kwa maana ya maisha yameshamshinda. Bidada amepatiwa hii taarifa akiwa hajajiandaa, hivyo imemvuruga kinoma. Sasa wakati tukio hili lote likiwa linaendelea, kuna mama mmoja hivi ambaye anaitwa Tamborin anatazama kwa mbali, na mama huyu akamwonea huruma sana Michelle. Mama huyu akamwagiza mfanyakazi wake ambaye anaitwa Jamila aende na kumsaidia Michelle. Jamila akakubali, kisha bidada akashuka kwenye gari na kuelekea sehemu ambayo Michelle yupo. Watu nao wameshakusanyika na hapa wanamshangaa tu Michelle. Jamila akaja hapa kisha akamchukua Michelle na kumpeleka kwa bosi wake. Tamborin yeye akaanza kumbembeleza Michelle na hapa akamwambia yeye amfahamu na hata ajui ni kitu gani ambacho kinamfanya atake kujikata moto. Mama huyu akamshauri sana Michelle, kisha akamwambia kama atapenda basi aende naye nyumbani kwake. Michelle akakubali. Tamborin akamwagiza Jamila aende akachukua gari ya Michelle alafu afuate kwa nyuma. Jamila akakubali na kuelekea sehemu ambayo gari ya Michelle ipo, huku akampatia kazi mwamba mmoja hivi ili aendeshe hii gari. Mjomba akakubali. Kwa mara ya kwanza anaendesha ndinga kifahari, na hata barabarani mwamba kanapiga mziki kinoma na buti amefungua ili kila mtu amtazame. Wajomba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Tamborin. Jamila akamchukua Michelle na kwenda naye ndani. Tamborin yeye akamlipa huyu mwamba kibunda kirefu sana. Huyu mjomba akashukuru, kisha yeye akasepa zake. Michelle anaonekana yuko bafuni, bidada anapiga maji huku akiwa analia. Na baada ya hapa Tamborin akamkaribisha Michelle mezani ili apate msosi. Michelle yeye hazungumzi kitu chochote, bidada yupo kimya tu. Tamborin akamwambia Michelle ale msosi alafu amwelezee ni kwa nini alikuwa anataka kujikata moto. Muda huu huu mtoto wa Tamborin anaingia hapa. Tamborin akampokea vizuri sana, kisha akamtambulisha Michelle kwa mtoto wake. Mwamba huyu akamwita mama yake pembeni ili wazungumze. Tamborin akakubali, kisha akamfuata mwanae. Huyu mjomba anamuuliza mama yake ni kwa nini ameleta mtu mwingine. Hivyo hii inaashiria huu ni utaratibu wa Tamborin kuleta watu hapa ambao wamekata tamaa na wanataka kujikata moto, kisha yeye anawasaidia. Tamborin akasema akishamaliza naye basi ataondoka. Mwamba huyu akamwelewa mama yake, ila akamwambia asichukue siku nyingi, huyo binti awe ameshaondoka. Kisha baada ya kusema haya, huyo mwamba akaondoka zake. Tamborin yeye anamsitiza mwanae ale chakula, ila huyo mwamba anasema yeye hana njaa. Tamborin akamwelewa, kisha yeye akarudi kwa Michelle, kisha wakaanza kuzungumza, na hapa tunagundua mume wa Tamborin tayari alishakata moto. Michelle na yeye akaanza kuelezea juu ya stori yake. Michelle anasema Femi alikuwa ni mtu mwema sana kwake. Huyo Femi alikuwa mume wa Michelle. Tamborin akamuuliza Michelle kama Femi alishakata moto. Michelle akasema hajakata moto. Tamborin akamuuliza Michelle sasa kwa nini ana huzuni kiasi hicho. Michelle akaanza kuelezea kwa yeye na Femi walikutana huko England wakati wakiwa wanasoma chuo. Femi alikuwa anasomea engineering na Michelle na yeye alikuwa anasomea sheria. Hivyo wamba walikutana wakati wakiwa wanasoma chuo na walivyomaliza wakaoana, alafu akarudi Nigeria kwa ajili ya kuanzisha maisha yao hapa. Na kwa vile Femi alikuwa ni mwanafunzi bora sana, basi aliwahi kupata kazi kwenye kampuni kubwa ya mafuta. Michelle anasema maisha yao yalikuwa ni mazuri sana na hata walikuwa na furaha kinoma. Pia bidada anasema Femi alikuwa anampatia zawadi mara kwa mara, na hata kwenye mikunjo mjomba alikuwa safi kinoma. Michelle anasema licha kusoma sheria, yeye hakufanya kazi ya sheria kwa maana alikuwa anapenda sana fashion. Hivyo Femi akamrudisha tena London kwa ajili ya kusomea fashion. Tamborin yeye anamsikiliza tu Michelle. Michelle anasema baada ya kumaliza chuo alirudi tena Nigeria na Femi akamfungulia kiwanda kikubwa sana ambacho kilikuwa kina mashine za kila aina kwa ajili ya kufanyia kazi zake. Hivyo biashara yake ya mavazi ikawa kubwa sana. Tamborin akamwambia Michelle, Femi anaonekana ni mtu mwema sana. Michelle anasema Femi ni mtu mwema sana, kwani kwa kupitia biashara yake basi alikutana na watu wengi sana ambao ni mashuhuri, hata wanasiasa walikuwa wananunua nguo kwake. Tamborin anamuuliza Michelle nini kilitokea, kwa maana anaonekana maisha yake alikuwa safi tu. Michelle anasema baada ya kufahamiana na Jennifer mambo yalibadilika. Huyu Jennifer alikuja kwa Michelle kama mteja, ila baadaye wakawa marafiki wakubwa sana. Michelle anasema Jennifer alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupati. Pia mume wa Jennifer alikuwa tajiri sana ambaye alikuwa anampatia vibunda. Michelle anasema Jennifer alimkutanisha na marafiki zake wengine, na huko kila mmoja alikuwa na mtazamo wake. Mabinti hawa kila mara walikuwa wanasema hakuna mwanaume ambaye sio msaliti, hivyo na wao Hawastahili kuwa waaminifu. Michelle anasema mwanzoni yeye alikuwa anamtetea sana Femi, ila hawa mabinti hawakumuelewa hata kidogo. Mmoja akasema mume wake alifariki na baada ya kufariki kuna watoto wengi sana waliletwa, hivyo hawa watoto walikuwa ni wa nje ya ndoa na yeye hakutarajia kabisa kama mume wake alikuwa ni msaliti, kwa maana alikuwa mwema sana kwake. Michelle anasema kupitia hao marafiki zake wakawa na party sana mpaka usiku, na hata Femi akawa anampigia simu, bidada alikuwa okoti. Pia Jennifer alimwambia Michelle wanafanya kitu ambacho wanakitaka, sometimes wanalipa vibenteni ili wapatie show. Hivyo hizi falsafa za Jennifer zikaanza kumwingia Michelle. Tambourine yeye anashangaa tu story. Hapa wameshamaliza kula, hivyo akaenda kwenye makochi ili waendelee na story yao. Michelle anasema na yeye alipata kibenteni ambaye alikuwa anaitwa Paul, na hata mjomba akawa anamkunja wakiwa hapo ofisini, na Femi akimpigia basi anasema yuko busy na kazi, hivyo Femi akawa anamlea binti yao peke yake. Michelle anasema na huo ndio kwa taratibu, kwani kila siku wakawa wanamsubiria na yeye akawa anachelewa kurudi. Bidada anasema ni kama jini lilimvaa, kwa maana yeye na Jennifer hata mwanaume walishawahi kushia tena kwenye kitanda kimoja. Tambourine yeye anashangaa tu, kwa maana story iko deep sana. Michelle anasema kutokana na haya matukio Femi anaanza kupata mashaka, ila yeye hakuacha kabisa kufanya hivyo. Kila mara akaona kando na Paul pale ofisini kwao, na siku moja walinusurika kufumaniwa na Femi. Siku hiyo alirudi nyumbani huku akiwa amelewa sana, hivyo akalala kwenye makochi. Femi akafungua pochi yake na kuiangalia, huku akaona mipira pamoja na nguo ya ndani ya Michelle ikiwa ipo kwenye pochi. Hivyo hii inaashiria kwa mwamba alijua kila kitu, ila hakumwambia kitu chochote. Michelle anasema hakuishia hapo, Paul akawa anamleta hadi nyumbani na Femi akimuuliza, basi yeye anaanzisha ugomvi. Sasa kutokana na hili tukio, Femi akatafuta mpelelezi wa siri ili amchunguze Michelle. Mwamba akafanya kazi yake na kweli kabisa akafanikiwa kupata picha za Michelle akiwa yuko na Paul. Hizi picha akampatia Femi, na Femi alipoziona mjomba akavurugwa kinoma, ila mwamba bado hakusema kitu chochote kwa Michelle. Michelle na Jennifer wao wakawa wanaenjoy, wanatafuta vibenteni kisha wanawalipa, alafu wanaenjoy kwa pamoja. Femi yeye yupo nyumbani na mjomba akimpiga simu mke wake. Michelle anasema yuko busy, ana kazi watu wanne ambazo inambidi azifanye, kazi yenyewe ndio hii hapa. Na Femi yeye akanamwelewa vizuri kabisa mke wake. Mjomba anamchora tu, sio kwamba ajui, anajua kila kitu, ni vile ameamua kuvunga. Siku nyingine tena Michelle akaletwa nyumbani na Paul, na hapa wanakumbatiana, na hili tukio Femi akaliona, hivyo mjomba akatoka nje na kuwasha moto, ila Michelle yeye anampuuza tu Femi, anachokisema Paul ni mteja tu, na mwamba amempatia lifti ya kumrudisha nyumbani. Femi yeye anafoka tu, na mwamba anajua ukweli wote na taproof anayo kabisa. Tambourine yeye anashangazwa sana na historia ya Michelle kwa maana ni nzito sana. Hapa Tambourine anamuuliza Michelle kama hakuna party ambayo ni nzuri. Michelle akaendelea kuelezea hapa, anasema siku moja Femi alimfuata na akamwambia yeye anaelekea airport kwa ajili ya kumpokea rafiki yake ambaye anaitwa Roy. Huyu Roy alikuwa msimamizi wa ndoa ya Femi pamoja na Michelle. Michelle alifurahia sana, na Roy alipokuja hapa, bidada akaanza kuvutiwa na Roy, kwani tangia zamani yeye alikuwa na mcrush. Siku moja Michelle alimwita Roy ofisini kwake na Roy akitikia wito. Mjomba alipofika ofisini kwa Michelle hapa akamkuta bidada tayari ameshaandaa mtego. Mwamba na yeye akashindwa kujicontrol, hivyo akajimaliza. Na baadaye akiwepo kwenye gari, Femi akampigia na akamuuliza kama amezungumza na mke wake. Mjomba alitumwa aje apatanishe, ila na yeye ameshindwa kujicontrol na ameharibu zaidi. Hapa akampanga tu Femi kwa yeye ameshazungumza na Michelle. Femi akamshukuru sana rafiki yake bila kujua kwamba na yeye amejikunjia, na huu ndio kwa taratibu. Roy na yeye akawa anajikunjia Michelle. Michelle yeye hana noma hata kidogo, yeye ni anagawa tu. Mpelelezi akampelekea Femi picha za Michelle akiwa yupo na Roy. Femi akazidi kuvurugwa, mtu ambaye alimleta hapa ili amsaidie na yeye amemsaliti. Sasa kwa leo Michelle akaishia hapa, bidada akaenda chumbani kwa ajili ya kupumzika. Tambourine na yeye amechoka kinoma kutokana na story ya Michelle. Mtoto wa Tambourine anakuja hapa, mwamba anamlaumu mama yake kwani kila mara anawaleta watu hapa ambao wana shida mbalimbali. Hivyo mjomba anasema ana mashaka sana na usalama wa mama yake, hasa kipindi ambacho yeye anakuwepo kazini. Tambourine yeye anamtuliza mwanae na anamwambia asiwe na shaka, na kuhusu Michelle siku sio nyingi ataondoka. Mtoto wa Tambourine akamwelea mama yake. Michelle yeye yupo chumbani, bidada ni analia tu. Okay sawa, siku iliyofuatia Tambourine anaonekana tayari ameshaamka, hapa anapata breakfast. Mtoto wa Tambourine na yeye ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Tambourine anamuuliza mwanae Naye kama hatopata breakfast. Huyu mwamba akasema kama Michelle bado yupo basi hatukunywa chai. Tambourine akamtuliza mwanaye kisha akasema anaenda kupack kwa ajili yake, na hapa akaenda jikoni. Muda huo huo Michelle na yeye anakuja hapa. Bidada akamsalimia huyu mwamba. Huyu mjomba akamwambia Michelle mama yake ni mtu mwema sana, hivyo ana mashaka sana. Michelle anasema yeye hawezi kumdhuru. Huyu mjomba akamwelewa, ila akamwambia leo jioni akirudi basi akute ameshaondoka. Michelle akakubali na mwamba akasipa zake. Tambourine na yeye anakuja hapa na chakula ambacho amekipack kwa ajili ya mwanaye, ila akakuta mwamba tayari ameshaondoka. Michelle akamsalimia Tambourine. Tambourine akaitikia vizuri kabisa na hata akamkaribisha Michelle ili wapate breakfast kwa pamoja. Michelle akasema yeye anataka kuondoka. Tambourine akamtuliza Michelle kisha wakaendelea kuzungumza. Sasa mtoto wa Michelle akawa anamuuliza Femi ni kwa nini mama yake kila siku anachelewa kurudi. Muda huu huo Femi anapokea ujumbe na hapa unamwelekeza sehemu ambayo mke wake yupo pamoja na mwanaume. Femi akamwaga mtoto wake na akamwambia kuna dharura huko kazini, hivyo yeye anaondoka, na hapa akamwacha mtoto wake akiwa na mfanyakazi. Femi akaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo ameelekezwa, na huku akamkuta Michelle akiwa yupo na Roy. Mwamba akamchezesha kipigo Roy, kisha wakarudi nyumbani na huku akamchezesha jebu mke wake, na hapa hapa Michelle akazima. Mwamba akampeleka Michelle hospitalini, na siku iliyofuatia Femi alipoenda hospitalini akamkuta Michelle akiwa anapenzika pamoja na Roy. Mjomba akadondosha ua ambalo alimletea mke wake, kisha yeye akasipa zake. Na Michelle aliporuhusiwa, bidada akarudi nyumbani. Hapa akamwambia Femi yeye anataka taraka ili akaishi huru pamoja na Roy. Femi akamkubalia. Wajomba akapelekana mahakamani, huku Femi akampatia kila kitu Michelle ambacho alikuwa anakitaka. Mwamba yeye kitu pekee ambacho alikuwa anakitaka ni mtoto tu. Mali akamwachia Michelle, hivyo Michelle akapatiwa kila kitu na bidada akafurahia sana. Bidada akarudi nyumbani na kumpatia taarifa Roy. Roy na yeye akafurahia sana. Michelle anasema Femi alikuwa kama zombi, kwa maana kila kitu ambacho yeye alikuwa anakitaka basi alikuwa anampatia. Hivyo Michelle anasema ana mashaka sana na Femi, anaweza akawafuata na kuzitaka mali zake. Hivyo bidada anamshauri Roy wauze kila kitu alafu wahamie London. Roy akakubali. Tambourine yeye anamembeleza tu Michelle kwa maana bidada analia sana. Michelle anasema Roy alimsaidia kuuza kila kitu ili wahamie London. Michelle anasema siku ya kusafiri ilipofika akaenda nyumbani kwa Femi kwa ajili ya kumwaga binti yake, kisha akampiga simu Roy na kumwelezea kwa tayari ameshamalizana na mwanaye. Hapo Roy akamgeuka na mjomba akamwelezea kila kitu Michelle. Kwa mwisho wa movie tayari umeshafika. Kumbe Femi Gambai alimpiga simu Roy ili aje hapa Nigeria na msaidie. Femi alimweleza kila kitu Roy kwa mke wake amebadilika sana, hivyo alichukua anakitaka na amchezee movie ili aachane naye, alafu ampatie mali, na akishampatia mali basi wapambane na wazirudishe mali zote. Hivyo kila kitu ambacho Roy alikuwa anakifanya ni maelekezo kutoka kwa Femi. Hata siku ile fumanizi ni Roy mwenyewe ndiye ambaye alituma SMS kwa Femi, na baada ya Michelle kupatiwa mali na Femi, bidada kwa kusaidiana na Roy wakaziuza, na hizo hela Roy akamdanganya Michelle na Michelle akaziweka kwenye akaunti ya benki ya Roy. Hapa Roy anamwambia Michelle movie imeshaisha na hela zote ambazo alimpatia hizo hela tayari zimesharudi kwa Femi. Mjomba pia akamwonya Michelle kuendapo akisema kitu chochote basi atazivujisha video zake akiwa yupo tupu, na hivyo ndivyo tukio hili lilivyotokea. Michelle yeye analia tu, bidada anasema hana kitu chochote kwani Femi amechukua kila kitu kuanzia mtoto na mali zote. Tambourine yeye anamembeleza tu Michelle, kumbe Tambourine ni therapist na hapa alikuwa anamsaidia Michelle. Tambourine anasema alipoteza ndugu zake kwa kujikata moto, hivyo aliapia hatoruhusu mtu mwingine ajikate moto mbele ya macho yake, na ndio maana akakubali kumsaidia Michelle. Tambourine anamshauri Michelle asikubali kujikata moto, kwani huo uamuzi haupo sahihi kabisa. Mama huyu akamshauri sana Michelle na hapa akamwambia kwa sasa kitu cha muhimu ni maombi tu. Michelle yeye analia tu, ila Tambourine anambembeleza. Michelle akamshukuru Tambourine kwa kumsaidia. Femi pamoja na Roy wanaonekana wanakula vyombo huku akiwa na furaha kinoma, kwani final hii vita wameshaishinda, na hapa ndipo mzigo alipoishia. Yo, imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu unapozoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio nazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.